Hili ambapo kilimo cha makonge hapa nchini kwa kawaida kimekuwa kikifanywa kwa mashamba makubwa ya kampuni kubwa kwa soko la kimataifa. Lakini wakulima huko Taita Taveta wamezamia kilimo cha makonge kufuatia ukame wa zaidi ya miaka 7 sasa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate.
Mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa nchini yamefanya baadhi ya wakulima Taita Taveta kuacha kilimo cha mahindi na kuingilia kilimo cha mkonge. Wakulima hawa kutoka Manoa, Kajire na vijiji vya Msau wakiendelea kupanda mkonge.
Sahii tuko na msimu karibu 8, hizo ni 4 years zenye hakuja kitu hakijavunwa. Hata ukiangalia shamba ililimwa lakini hakuna kitu ilivunwa hapa mahali. Tukaamua sasa tuweke makonge, maana makonge inahitaji tu mvua chache ya kiasi na inashika na unavuna na unapata pesa.
Mimi nikajitoa nikawapa watoto wangu ili shamba ili wafanye maendeleo vile wanavyotaka, kwa sababu nikiangalia kama ni mahindi sipati, pojo sipati, marage sipati, lakini kwa mambo haya ya uvunaji wa makonge nikaona yanaweza kuniletea chakula mezani.
Kulingana na mazingira vile iko sahihi, climate change, mimi ndio nikaona mkonge ndio kitu kitanitoa mbele.
Idadi kubwa ya wakazi Taita Taveta wameacha kulima mashamba yao yenye rutuba kwa miaka kadhaa sasa kutokana na ukosefu wa mvua misimu minne iliyopita.
Kiwango kilikuwa kinaenda kikivunja moyo, lakini tulikuwa tunapanda hata eka 12, saa ingine hata 14 hivi, lakini ukiona jua limewaka wakati msimu mwingine unapunguza, maana unaendelea kuvunjika moyo. Saa ingine hata utajikuta umepanda hata eka 2.
Kilomita kadhaa kutoka hapa tulifika kwa shamba la Patrick Kilonzo la ekari 7 za mkonge chini ya mlima wa Sagala. Patrick amekuwa mkulima wa mkonge kwa miaka 7 sasa, pia amepata kuvuna mkonge mara 4.
So mimi nikaona makonge inakuwa alternative kwangu mimi kwa sababu nikishapanda makonge ikishamea, wewe unangojea tu kuja kuvuna. Kama saa hii nimepanda makonge from I mean, mwaka wa 2017 mpaka saa hii navuna makonge wakati watu wanalia njaa.
Wakati tulikuwa na kiangazi mwaka uliopita na ule mwingine, production inaenda chini, lakini mkonge haufi kabisa. Tukipata mvua kidogo, mkonge una shoot, unaanza kutoa majani mengine na production inaendelea. Kwa hivyo si kama mahindi, si kama mimea ingine.
Kampuni ya Taita Sisal Estate Mwatate pamoja na shirika la Taita Taveta Wildlife Conservancy Association TTWCA wamewahakikishia wakulima hawa wa mkonge soko na ushirikiano wa kitaalam.
The reason why we started doing this project is because we wanted to support our basket weavers, because we noticed that there's a problem, they are having difficulties when it comes to accessing sisal. And so we thought that if we have this farm here, then it will be easy for the women to access sisal and also purchase it at a cheaper price.
Kulingana na Daktari Chemuku Ukesa, mtafiti kutoka KEFRI, mkonge unaweza kukua kwenye maeneo kame yenye joto zaidi ya digrii 50. Hii imewafanya wakulima hawa kuamini mkonge ndio suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwawezesha kiuchumi.
Ukame ambao tunaona inatokana na mabadiliko ya hali ya anga, na hata kama temperatures ziko juu kiwango cha 40 to 50 degrees centigrade, bado makonge inaweza stahimili hali kama hiyo na iendelee kuzaa.
Kwa hivyo mi naona makonge ndio suluhisho. Tena saa ile umeendelea kuzeeka, unatoa kitu inaitwa mlingoti. Hii mlingoti inasaidia kujenga nyumba. Kwa hivyo unauza makonge na baadaye tena unauza mlingoti.
Hatua ya wakulima hawa kuingilia kilimo cha mimea yenye uwezo wa kustahimili mabadiliko ya anga ni jambo la kuigwa na wakulima wengine wakati ulimwengu unakabiliana na athari za tabia nchi. Hezron Kimari, KTN News, Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Tukisalia kwenye suala linalofungamana na mabadiliko ya tabia nchi.